Here we are. Here we are. Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa hakika ni furaha tele katika kifua changu na vifua vyetu sote tuliokusanyika hapa kwa taufiki ya Allah katuwafikia tena tukarudi katika klasi hii baada ya muda uliopita tumekuwa tumefunga klasi kama hii, na hivi ndio maumbile ya kielimu, ndiyo system ya kielimu. Huwezi kusoma siku zote, wakati wote, miezi yote, wiki zote, miaka yote, lazima kuna break. Ile break ina maana yake. Ile break time, wakati unapoenda shule ukaona umesoma 2 to 3 au to 4 subject, kisha baadaye mkapewa nini? Break. Ile break ina maana nini? Ni maana we urefresh, alafu ukirudi katika ile break usha refresh. Kama umeenda kupata kikombe cha chai, kama ulienda ukapata peremende, kama ulienda ukanunua viazi, kama ulitoka pale uwanjani ukarukaruka ukakimbia mbio, kijasho kikakutoka, umerefresh ile akili. When you come back to other lesson, wakati unaporudi katika somo lingine, unarudi ukiwa wewe uko na energy tofauti na ile ambao uliokuwa nao baada ya lesson mbili ama tatu katika class. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na sisi katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class tumekuwa na rali za kufuatana miezi, twaenda twasoma, twatoa zawadi, twasomesha, twaleta several speakers, maspika tofauti. Kisha baadaye sasa ilipofika wakati tukaona ni wakati wa likizo, tukaweka break, tukafunga class. Sasa twafungua, ni maana sasa hivi tunarudi na tuko fresh na tunarudi na energy nyingine tofauti, kuweza kuwa na takabul, kupokea yale ambao tutakuwa tumeandaliwa na klasi zetu. Lakini wakati wa break, ule wakati ukiwa umepata ile break, hau ni wakati wa kupoteza tu hivi hivi. Lazima kuna kitu ufanye, kama ni kurukaruka au kama ni kwenda kutafuta viazi au kama ni kutafuta kikombe cha maji na juice, lazima kuna kitu ufanye. So tumekuwa katika break within one month, mwezi mzima. Sisi break yetu imekuwa ni likizo ya mwezi mzima. Naomba niulize suala kwa vijana katika hii likizo ambao tumekuwa nao, hatuna hii class ya Mandhry Motivational Class. Kipindi kama cha saa hizi, kwa siku kama hii ya leo ya Ijumaa, ilikuwa tayari wajua kwamba tuna class ya motivational class. Je, uliwahi kufanya kitu gani katika hii likizo ambacho kwamba ni kizuri? Labda utueleze iweze kuwa ni mauidha na ni mafunzo kwa wengine. Nani alifanya kitu kizuri katika vijana katika hii siku za likizo? Naam, ni nani? Bahasha iko, sema kwamba kavu kavu, hakuna kavu kavu hapo. Nani? Okay, katika hii likizo vijana, kuna kitu gani ambacho kwamba ni kizuri waweza ukajivunia kwamba mimi nimefanya kitu kizuri? Nani atajieleza? Simama. Wasema? Oh. Huyu kijana asema kitu kizuri alichokifanya yeye, amekwenda katika exercise, na exercise yenyewe amejifundisha self defense, Sikia maneno, amejifundisha nini? Self defense, ambao amejifundisha boxing kwa coach Omi. Kesho huyu akitembea barabarani town kubwa kubwa Nairobi ama Kigali ama kule Kampala, jamaa akitokezea akimpiga kabari akitaka kumpokonya simu, atakumbuka zile ngumi zake zile. Simu itaenda ama itabaki? Itabaki. Yule jamaa atafura madundu na ataumia, si ndio? Kwa sababu amejifundisha ile self nini? Defense. Kwa hivyo yeye ameona ni kitu kizuri sana amekifanya, kwa sababu amejifundisha hiyo self defense. Hiyo ni kitu kizuri. Takbir. Takbir. Nani mwingine? Ehe, bismillah. Wa alaikum salam. Siku ya mwaka mpya usiku wake walikaa itikaf, mashallah. Takbir. Yani mashallah, asante. Asema huyu mwanafunzi wetu katika klasi hii ya motivational class, yeye siku ile ya mwaka mpya watu wametoka na waimbaji, tena wengine watu wazima, wengine ni viongozi, wengine wana watoto na wajukuu, wametoka watu wazima, wao wameenda kukesha na kupiga mizinga. Mwaka mpya husherekewa kwa mizinga hiyo na kelele na uimbaji. Alichokifanya yeye kizuri, ambao ameona amefanya kitu kizuri, usiku ule watu wapiga mizinga, yeye amekaa itikafu msikitini, waswali tahajjud na wasoma Qur'ani. Takbir! Mashaallah. Mwenyezi Mungu akutakabalie inshallah na ajalie ni sababu ya kufaulu kwako katika nia zako na katika malengo yako. Semeni amin. Amin inshallah. Kitu kizuri sana. Tayib, mashallah. Mwingine watatu wa mwisho. Naam. Naam, ehe. Huyu anasema yeye kile kitu kizuri alichokifanya, alijishughulisha na exercise ya swimming, mazoezi ya kuogelea kwa coach nani? Talib, kwa coach Talib. Coach Talib. Kizuri, vizuri sana, kwa sababu kuogelea Uislamu umetuamrisha, na aliotuamrisha tuogelee ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswalieni Mtume. Bwana Mtume ametufundisha, ametuamrisha tujifunze kuogelea. Nani atanisomea hiyo hadithi inayosema tujifunze kuogelea? Nani atanisomea katika wanafunzi? Ehe, Abdul Qadir, simama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ehe. Ehe. Mbona utafsiri? Ehe. Mashaallah, jazakallahu khair. Ameisoma vizuri sana akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema allimu auladakum, au katika riwaya nyingine daribu auladakum rimayata wasibaha, wafundisheni watoto wenu kulenga shabaha na kuogelea. Watoto wafunzwe kuogelea. Hii ni miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu Imran asema kitu kizuri alichokifanya ni kwenda kujifunza namna ya kuogelea. Mashaallah. Sasa turudi katika mada yetu, ndio nimalize niweze kumpa chama nafasi, sije nikaumaliza wakati. Na naona na Saadi yuko pale na Ibrahimu yuko pale, sije nikamaliza wakati wote, na Alhabibi yuko hapa, sije nikaumalizia wakati. Tayib, nimesema wakati ukipata break ukirudi ni unarudi na energy mpya, umejirefresh vingine, ndio ama sio? Kwa hiyo tumerudi katika klasi yetu ya motivation, tumerudi katika masomo. Wale waliokuwa class 2 wameenda 3, waliokuwa form 2 wameenda form 3, waliokuwa form 3 wameenda form 4, si ndio? Kuna mabadiliko sasa. Sasa yale mabadiliko ambayo yamefanyika, inatakiwa na wewe pia ubadilike.
Na wewe pia ufanyeje? Ubadilike. Hebu angalia mpaka vitabu mbadilishiwa. Ulikuwa ukisoma vitabu vya form 2, sasa vitabu vimeandikwa form 3. Ulikuwa ukisoma kitabu za grade 8, sasa umebadilishwa vitabu vimeandikwa grade 9. Kwa hivyo ikiwa kitabu kimebadilika, kwa nini wewe usizidi kubadilika? Ni maana na wewe ubadilike zaidi. Ile bidii uliokuwa nao wewe uiongeze zaidi. Ile himma uliokuwa nao wewe uipandishe zaidi, iwe maradufu. Al-Imamu Shafi'i asema mambo sita ndio yanamfanya mtu apate elimu. Wewe ukitaka kusonga katika elimu mpaka uwe na mambo mangapi? Sita. Ala la tanalu al-ilma illa bi sittatin saumbika an majmu'iha bibayan dhakaun wa hirsun wa istibaru al-bulgha wa irshadu al-ustadh wa tulu az-zaman. Kwanza uwe na dhakaa, hirs, pupa, akili unao, si mwandazimu wewe. Kule shuleni hawapeleki wandazimu, si ndio? Wanapelekwa watoto wenye wapelekwa wenye akili. Kwa hivyo tumia ile akili, dhakaa. Wa hirs, uwe na pupa. Naona nitakomea katika kueleza ila pupa. Uwe na pupa. Hebu semeni uwe na pupa.
Uwe na pupa.
Bado. Semeni uwe na pupa.
Uwe na pupa.
Tayeb. Mnajua pupa nini? Ha? Pupa ni kitu ambacho kwamba uko nacho dakhili ndani yako, kinakusukuma uweze kufikia kwenye lile jambo ambalo kwamba umekuwa walifanya. Hamu yako ndani yako yani unakimbilia ile jambo ili liweze kulifikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa sifa zake alikuwa ni mja wa pupa. Pupa gani lakini? Si pupa ya dunia. Lazima uwe na pupa katika ilmu. Lazima uwe na nini? Uwe na pupa katika ilmu. Ndio Imamu Shafi asema la pili ni hirs, pupa. Uwe na pupa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa katika kutaka kupata ilmu. Wakati Jibril alipokuwa akimjia Mtume akimfundisha Qur'ani, Qur'ani zikiteremka, akiteremshiwa Mtume Qur'ani, Mtume alikuwa hateremshiwi Qur'ani akiwa amekaa na mikono kwenye magoti huku akiipokea Qur'ani. Anapupa kuishika na kuipokea ile Qur'ani. Pupa ya Mtume ilikuwa vipi? Jibril alikuwa akisoma aya, hajaimaliza ile aya na Mtume naye wamaliza na yeye pamoja sawa sawa, kama kwamba Mtume ashahifadhi kitambo ile Qur'ani. Na sio kuwa Mtume alikuwa aijua, la, ni kwamba amfuata Jibrili harfan harfa, harufu kwa harufu, kwa ile hamu ya kutaka kuishika ile Qur'ani kwa haraka haraka. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume katika aya hizi kumwambia la tuharrik lisanaka lita'jala inna alaina jam'ahu fa idha qara'nahu fattabi'. Wacha kufuata, yani kufanya haraka, yani ile hamu ya kutaka kuishika ile Qur'ani bwana Mtume. Kwa hiyo wewe kama unasoma na wewe lazima uwe na ile motisha wa pupa kutaka kuishika lile ambalo kwamba unafundishwa. Mtume katika sifa zake Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Harisun alaykum. Nini maana harisun alaykum? Haris, hirsu ni pupa. Ana pupa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu sisi tutoke katika uovu tuingie katika hidaya. Kwa hivyo Mtume alikuwa ni haris. Mwenyezi Mungu amemtaja katika sifa za Mtume katika Qur'ani, Mtume ni haris. Harisun alaykum, ana pupa katika atutoe sisi katika maovu, atutie katika hidaya. Twasoma nini? Kwa nini Mtume awe na pupa? Kwa sababu yeye alitumilizwa juu ya hili, atutoe katika upotevu, atutie katika hidaya. Na wewe umeenda kule katika masomo, Shule, umeacha nyumbani, umeacha harakati zote za kuweza kuteza na kupumzika na kufanya mambo mengine. Lazima na wewe uwe na pupa, lazima na wewe uwe na nini? Uwe na pupa. Inshallah taala, hata niwaache na pupa, nikomee hapa kwenye pupa, nikomee kwenye haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.